Nataka nikwambie mambo ya kwako yaliyokuwa yashakufa haswa. Mbali na fitina za wanadamu ambazo zimeshapikwa kama za Mordekai alivyopikiwa na Hamani. Watu, unajua kuna fitina inapikwa, inachemshwa, inabanikwa mpaka inaiva. Na watu wanatoka wanasema tumemaliza, kikao hiki ni cha mwisho. Hiki kikao ni cha mwisho, tumemaliza. Nataka nikwambie mambo ambayo yameshakufa kwenye maisha yako yatafufuka tena. Kama Dorcas alifufuka, na wewe utafufuka tena. Mambo ambayo yameshaisha, yameshasahauliwa, Mungu atayarudisha kwa upya. Na kama kuna fitina iliyotengenezwa kiasi cha kuiva, Mungu ataiondoa na hiyo fitina ya wanadamu. Dorcas akafufuliwa, Dorcas akaishi kwa sababu ya wema wa sindano kidogo. Na mimi ningekuomba maombi haya, mwambie Mungu, kumbuka wema wangu kidogo kama wa sindano ya Dorcas. My, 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 my God, my Lord. Usitafute wema mkubwa, wema kidogo. Oiru wake kumbuo mecha ndemuta matuntu cha sindano yesho na nguo. Wema kidogo kama sindano ya Dorcas. Hoirwa. Mungu ukumbuke wema kidogo kama wa sindano ya Dorcas. Unitoe katika mauti hii ninayopitia leo. Mauti ya kiufedha, mauti ya kiuchumi, mauti ya kiroho, mauti ya kihisia, mauti ya kijamii, mauti kwenye maisha yangu.